Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
We mchumba tu, Zuchu tu, chogokaa mwiko, unaashwa neng'eneka, nitakupelekea moto.
Wa himaya hii. Kaza, utafinywa na wachawi wa himaya hii. Huyu ni mshangazi wangu, mshangazi. Na huyu wa pembeni hapa ni kimbaumbau, mwiko wa pilau.
Vevo yeye ni kama Kanumba. Kama nilivyokuambia, nimekuja kufufua game. Wewe kwa sababu wote tumemuona Kanumba wakati anafanya shughuli zake, unafikiri yupo mtu ambaye anaweza kuvaa vile viatu vya bwana mkubwa?
Kwa Clam Vevo nitaka niseme kwamba kwenye 89% ameweza kuvivaa vile viatu. Yeah.
Sawa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia nafikiri hii ulikutana nayo. Watu wanaweka ile competition kati ya Kicheche lakini pia na Clam Vevo. Natumaini hawa watu wote wewe unawafahamu, hata kwa kupigana simu, kwa kukutana, ukiachana kwamba Clam unafanya naye kazi. Pia ikafika wakati Clam akasema ya kwamba anatengeneza fedha nyingi, watu pia wakakataa. Wewe unafanya naye kazi sio moja, ni nyingi tu, na tafsiri ya wewe kufanya naye kazi maana yake unazijua hivi vitu. Kwanza tuanzie kwenye haka kamchakato ka yeye na Kicheche, kwa sababu sio tu Clam, wachekeshaji wengine pia walisema ya kwamba jamaa anavimba Kicheche na hiki na hiki. Wewe wakati hili sakata linaendelea kwako ili hit kiasi ilikuwaje? Kwa sababu sikukuona ukilizungumza, japo wengine walisema jamaa analinga, jamaa toka toke huku iko hivi jamaa.
Kwa mimi huwaga sifuatilii sana mambo ya watu. Mimi naishi kama ninavyoishi tu. Kikubwa tupigeni kazi, tupendane, maisha yaende.
Na ili jambo la bilioni kwa mwaka watu walikataa. Wewe unafanya kazi na Clam Vevo, ukweli wake ukoje?
Ukweli unajionyesha, ukiangalia mali zake, ukaangalia aseti zake na nini, zinasimama mule mule anakoongelea. Ni kwamba yuko vizuri, hela anayo na anajua jinsi gani ya kuitumia, maisha yanaendelea. Yeah.
Sawa, Mwakatobe umetuambia wewe una uwezo, umekubali kunyoa nywele na ndevu ili upate karakta nzuri. Tukiambiwa sasa bado Mwakatobe bwana, Mwakatobe unenepe kitambi hivi tipwa tipwa. Fresh.
Kama ni character inatakiwa niwe hivyo fresh, mimi najinenepesha, tambe, maisha yanaenda, tukimaliza narudi kwenye hali yangu.
Ni nyama.
Inawezekana.
Kwenye Snake Boy ni ipi ambayo wewe mwenyewe unasema ulifanya zote, lakini mpaka sasa hivi nilipofikia hiyo ndo nitisha sana? Yaani wewe mwenyewe ukiangalia unasema ya kwenye hili nilifanya poa.
Ni nyingi, lakini nikiangalia moja ambayo nilitisha sana ni ile kuzikwa alafu kufufuka. Kwanza kwa mtu mwingine ilikuwa ni ngumu kufukiwa, umeona? Lakini mimi niliwaambia nifukieni, wakanifukia, nifukieni mzima mzima, wakanifukia, nikabana pumzi pale na nini. Umeona hata wao wenyewe walikuwa wanashangaa, "Hey, kweli unakiweza hichi kitu?" Umeona?
Lakini ilikuwa moment pia.
Nikafanya, afu shimo lilikuwa ni kubwa kidogo. Nikafanya mpaka ile natoka nanyosha mikono hivi, wanashangaa. Huyu mtu hatari. Kile tu ndo kilikuwa kigumu. Kwa mtu wa kawaida kuona tu vile picha anaweza akasema simple, lakini kwa watu ambao walikuwepo location na nini wanashangaa.
Sio edit.
Wanashangaa.
Hivi Mwakatobe, sambusa wa Kiingereza ilikuwa inaitwaje?
Sambusa kwa Kiingereza. Aha. Watch mbusa. Saa si watch? Alafu mbusa.
Sambusa sababu ni Kiswahili.
Watch mbusa. Inakuwa sambusa. Mambo madogo tu, vitu vingine vya kujiongeza, tumia akili ya kuzaliwa. Sambusa.
Umbe?
Saa watch. Mbusa. Ukijumlisha pale unapata sambusa.
Kwa ni what?
Watch mbusa.
Kwa sababu tufanye tuko Marekani, inabidi umuite mhudumu alafu umwambie niletee sambusa.
Unachukua kwanza kidumu chako kimoja. Alafu unaanza mu. Unapiga piga dumu. Simple tu. Simple tu.
Au sio? Sawa, kwa upande wangu mimi nimefurahia sana na pia natumaini watazamaji wangu wamefurahia kile ambacho nyie mnakifanya, lakini kwa mazungumzo yetu. Yani nitakuwa mchoyo nikiondoka hivi hivi bila wewe kutupa maneno yako na ile karakta yako namna ambavyo unazungumza. Nafikiri tupige yote mshangazi na yale maneno yako itakuwa unyama sana.
Sasa.
We mchumba tu, Zuchu tu, chogokaa mwiko, unaashwa neng'eneka, nitakupelekea moto.
Hivi nyinyi ndio wambea wa himaya hii?
Kaza, utafinywa na wachawi wa himaya hii. Huyu ni mshangazi wangu, mshangazi. Na huyu wa pembeni hapa ni kimbaumbau mwiko wa pilau, ndiyo shemeji yenu. Kaza.
Kabla hujamaliza, nitaka nikuulize swali moja.
Utafinywa.
Najua umeanza kufanya vizuri toka zamani, lakini sasa hivi ndo watu wanakuona sana. Niambie ugumu uliowahi kupitia kwenye maisha ambao huwezi kusahau, ungependa kushare na vijana ambao wanakutazama wajifunze kitu kutoka kwako.
Ya ugumu ambao nimepitana nao kwenye maisha ni kwanza hali fulani hivi ya kukataliwa, kukatishwa tamaa. Unaweza ukafanya kitu anakwambia wewe, wewe hamna kitu. Sasa wewe utafanya kitu gani? Umeona? Alafu mimi nilivyo na style fulani kama ya upole, unaweza ukamfuata mtu kamuelezea, bwana, unajua katika hichi bwana tukifanya mimi nakiweza, tunaweza tukafanya hivi alafu tukavuka hatua tuka nini. Mtu anakwambia wewe, hamna kitu. Sasa wewe unajua nini? Wewe utafanya kitu gani? Umeona? Mwingine unakuta sehemu watu wanaigiza, unaenda kabisa unawaambia hichi mnachokifanya mimi nakiweza, alafu hapa mnapofanya mnakosea, mimi nikifanya hivi na hivi, anakuambia kaa pembeni na nini. Lakini baadaye sasa inafika kipindi washaona kazi, washa nini, wale wale wanasema, "Da, mimi shabiki yako namba moja, mimi nakukubali. Mwanangu unajua." Wakati kitu kile kile ambacho nilikuwa nakifanya yeye alikuwa anakataa na unamueleza una nini. Umeona?
Unahisi kwa nini watu hawapendi mchakato, hawapendi kutengeneza vitu, wanataka tu kuviona vimefika? Unahisi changamoto inatokea wapi kwa watu?
Changamoto ni fikra tu za watu. Unajua kuna watu wengine hawapendi kuanza mwanzo. Kuna watu wengine wanataka kuona kitu hichi hapa. Kama mwingine anavyoniona mimi sasa hivi anajua tu huyu kaja tukaibuka vu, lakini nishatoka mbali.
Shangaika.
Bongo Movie wote hao nishafanya nao, sijui wakina nani nishafanya nao. Kwa hiyo nishapita kote, nishahangaika na nini na nini. Ndo anakuja, ananiona wakati wa Mungu umefika, majambo yanaenda. Sasa pale ndo anaanza kusema, unajua sijui unafanyaje, lakini huku nyuma huku hata ulipokuwa unamfuata unamuelezea mtu anashindwa kunini. Lakini kuna wengine walikuwa wananielewa, bwana tufanye hichi tufanye kile, kweli unaenda unafanya naye majambo yanaenda. Sema ndo hivyo, tunakuta mtu anakuzunguka, mtu akiangalia hii kazi nzuri. Sasa hapa Mwakatobe pita hata sine mbili sine moja, alafu huku kwingine huku ngoja nipite mwenyewe, kazi nimeielewa hivyo.
Ile ukipewa main character kuna namna pia inakupush kwenye kazi zenu.
Inategemea uwe na ubunifu alafu uwe na maono, angalia hichi kitu kiko hivi, nimepewa women character ni uvaeje. Kuna mwingine unaweza ukampa women character na asifanye chochote, kazi ikawa imepoa. Lakini kuna mwingine unaweza ukampa women character na akafanya kitu. Ila na udirect pia, kumdirect mtu, madirector nao kujiongeza na nini, inatakiwa wahusike sana.
Sana kwa kwenye hizi kambi na nini, au kwenye tuseme tu kwenye majumba haya yanayotengeneza hizi sinema na vitu kama hivyo, ni rushwa ya ngono kwa watoto wa kike. Najua umezunguka sana, ipo kwa ukubwa gani na unahisi nini kifanyike ili hiyo kuisha, ili watoto wa kike pia na wao vipaji vyao vionekane, kwa sababu ni wachache pia wanaofanya vizuri.
Nadhani hiyo masuala ya rushwa ya ngono hiyo ilikuwa zamani. Sasa hivi ni utandawazi ni nini, alafu watu wengi wanaofanya hizi kazi za sanaa au hata ukiangalia maofisini wapi na sehemu zingine, wengi sana ni watoto wadogo siku hizi ambao wamesoma wame nini, kwa hiyo kila kitu watu ni waelewa. Zamani watu ndio walikuwa wanafanya vitu kama hivyo, umeona, lakini sasa hivi watu wanafanya kazi, hamna cha rushwa ngono wala cha nini, kipaji chako mwenyewe. Una kipaji, una nini kweli, kaza, fursa ipo. Ukiacha kuigiza huku kwetu, ingia mtandaoni, ingia hata TikTok, ingia Insta, ingia wapi, jiche tu wewe, wenyewe watakutafuta. Umeona?
Utakuwa ushapata jina unaondoka
Ushapata jina watakutafuta, mara umeitwa Snake Boy, umeitwa wapi, umeenda wapi, umeenda kwa kina nani, hivyo.
kabisa.
Lakini zamani ndio ilikuwa kwa sababu ni sehemu moja, alafu unakutana na mtu kaenda anataka kuigiza, alafu mtu mwenyewe piskali na director naye ndo kaelewa, sijui cameraman kaelewa, sijui nani. Hayo ilikuwa ni zamani, lakini sasa hivi ni utandawazi. Na usikubali kuambiwa kitu eti mpaka utoe rushwa wa ngono. Hapana. Sanaa ni kubwa, ina upana mwingi, na sasa hivi kuna masuala ya media tofauti, utandawazi tofauti. Ingia kwenye simu yako, nunua simu yako kali, smartphone kali, jiche tu we, posti kokote unakotaka wewe. Maisha yanaenda.
Hadi uvunje sheria.
Mradi uvunji sheria.
Kabisa. Katika kila msanii waga na role model wake kwamba huyu ndo alinifanya kwa kipindi hicho tuko vijijini huko hatuelewi chochote, lakini kuna mtu ulikuwa unampenda, unamtazama na uishi kuja kufanya kama yeye. Alikuwa nani kipindi hicho?
Kwa wapi? Kwa Tanzania?
Iwe popote role model wako, mtu ambaye unaona alikuinspire wewe kufanya.
Kwa Tanzania mimi sioni. Umeona? Kwa Tanzania sioni, ila Nigeria waga nafuatilia, lakini yani mimi sina role model kwa sababu mimi kilaka unajua naangalia huku naangalia huku nadokoa huku najifunza huku kule kule.
Hata Nigeria labda au wapi.
Ila mtu ambaye namkubali sana moyoni moyoni kama nikiangalia nani zaidi Mafi zile, umeona vile anavyobadilika na nini ya.
Ndio mtu anaweza pia kabisa. Mpe kijana ambaye anakutazama neno, amekata tamaa, yuko mtaani, lakini anaamini ana talent.
Asikate tamaa katika maisha, mwiko kukata tamaa, bora ukate kiuno kuliko kukata tamaa.
Bora
Bora ukate kiuno kuliko kukata tamaa. Ukijisikia tu kukata tamaa, ingia ndani, kata kiuno, washa redio, kata kiuno. Ukimaliza endelea na michongo yako.
na
Usikate tamaa, pambana, kuza kipaji chako. Nenda sehemu tofauti tofauti, ukiona watu wana nani usiogope, wewe waelezee, jamani na mimi nataka kuigiza, na mimi nataka kuimba, nataka kucheza. Ungana ungana na wenzako. Kikubwa usiwe snitch, kikubwa uwe mwelewa, uwe mpole, unakubaliana na mambo na wenzio. Kuna mwingine anaweza akaenda sehemu lakini mchonganishi, mwingine anaenda sehemu ndo kama hivyo mnasema sio washirikina sio na nini, umeona. Mwingine anaenda sehemu mharibifu, mwingine anafuata mademu tu, umeona. Lakini kama una nia kweli na kipaji chako na nini, komaa, pambana.
kabisa. Mnaspendi pesa nyingi sana kwenye kambi. Mimi nimepita kwenye kambi kama ya Clam, kuna kama watu zaidi ya wako wengi na wanakula wanalala.
Zaidi ya 80, zaidi ya 100 sasa.
Nataka uniambie hii inawezekana vipi? Kuna mtu anawatazama, huenda ana mpango wa kutengeneza kambi, anachukulia ni kitu rahisi, lakini jaribu kumpa tu ili aelewe ikoje.
Kwa hii hapa hatuna mtu ambaye anatuwezesha wala nini. Umeona? Tunajiwezesha wenyewe, tunapambana wenyewe, lakini kwa huku anayepambana yeye mwenyewe ni Clam Vevo mwenyewe. Yaani yeye ndo anapambania kila kitu.
Kuhakikisha mpo.
Kuhakikisha tupo, watu wanakula, watu wanaenjoy, umeona? Maisha yanaenda.
Kwa hiyo ni gharama.
Yeah.
Hiyo ni kuonyesha kwamba kweli kama pesa anayosema anaitengeneza ni kweli anaipata.
Ndio maana nikasema ukitaka kujua angalia hata asset anazotumia, umeona? Jinsi anavyoishi na watu ndio utaelewa.
Sawa, mimi nilikuwa nataka nikuulize hili hapa la mwisho kabisa. Mara mwisho kulia ilikuwa lini?
Kulia. Mimi mara mwisho kulia wazazi wangu walipokufa basi, lakini huku kwingine huko sijai kulia. Maana ilikuwa nikikaa hata muda mwingine nakumbuka nalia, nakumbuka nalia, nakumbuka nalia mpaka machozi yakaisha sasa. Nikawa naona kawaida tu vitu vinavyotokea duniani.
Ni tabia ipi ambayo wewe unayo lakini hutaki mwanao aje kuirithi? Unaona hii sipendezwi kabisa na mwanangu aje kuwa nayo, ambayo wewe unayo.
Tabia ambayo mimi ninayo alafu sipendezwi mwanangu aje kuwa nayo, nadhani kibongobongo maisha yetu haya ya usanii, nikifikiria naona mwanangu asije kuwa msanii kama mimi kutokana na hali yetu ya kibongo. Umeona? Lakini ingekuwa kama ni nje wapi, ningekubali sasa mwanangu awe nini? Awe msanii. Kwa sababu sisi mnavyoona jitihada zote tunazozifanya ni sisi wenyewe. Umeona? Tunapambana wenyewe watoto wa mtaani ndio mpaka watu wanatujua, wanatunini. Kwa hiyo hamna sijui mtu ambaye anatuwezesha wala nini, lakini tunapambana, tunaishi na wanatuona, wana nini, support hatuzipati. Lakini kama ingekuwa ni mbali, kwa sababu huku ujue unadharaulika sana huku Tanzania. Kabla sijatoka unaweza ukakaa na ndugu zangu au ukakaa na watu, unakaa na mtu anakuambia wewe unafanya sanaa, unafaidika na nini na hiyo sanaa yako? Umri ushaenda, achana na masuala ya sanaa. Uingizi chochote, sio yani mtu anakusema. Umeona? Lakini unakata tamaa, unaona sawa, ngoja niendelee kupambana na nani.
Hivi siku ulijua umeondoka,
Ulijisikiaje na ilikuwa wapi?
ulijuaje kwanza? Unajua kuna ile unajua unaona simu nyingi labda za familia za wale watu ambao walikuwa wanakupinga mwanzo na nini. Ilikuwaje hiyo siku tu simulie kidogo. Siku unajua kwamba kweli hapa naondoka.
Hapa sasa nimeona.
Ni baada ya simu kwanza kusikia simu nyingi sana zinaita, nikaona kweli hapa Nimevuka hatua. Alafu na baadhi ya watu wengine hata kama simu haziiti unashangaa watu wanakuja tu wenyewe, hata ambao mlishaachana zamani, unashangaa tu mtu anakuja. Da, sasa hapa tunafanyaje? Sijui kuna hichi, kuna hichi. Kwa hiyo wengine anakuja kabisa na mikataba, mwingine anakuja anakushawishi, bwana acha huko, njoo njoo, kaa tulia, tufanye hichi, tufanye hichi. Mipango inakuwa mingi mpaka unakuwa unavurugwa. Lakini kama mtu kama mimi nimeshapitia vitu vingi sana, naona hayo yote ni mapicha picha, ngoja nitulie nifanye maisha.
Sawa, anaitwa Mwakatobe, Snake Boy, ndio jambo ambalo limetutoa Dar es Salaam, tumekuja huku Ndichi kupiga story na watu ambao wanafanya hili jambo. Mi napenda ule umbea tu kuoga. Kwa sasa watu waache umbea, waoge. Hell that's my name, Instagram ELNI and _poison voice. Instagram page yetu ni BinaTv, to follow pale utakuwa umetisha. YouTube channel yetu BinaTv. My man behind the camera anaitwa Mapromo. Kaka, mimi nakuachia huu mzigo alafu utafunga mwenyewe sasa.
Pamoja sana.
Unawashwa, neng'eneka tu, chefu, chogo kaa mwiko. Unawashwa, umalaya tu kuoga.
Wewe una hamu ya kufinywa na wachawi wa himaya hii?
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.